Bwana, leo niko na wachambuzi wote wawili, nimewakutanisha hapa. Mambo yako fresh eh?
Bwana, mambo yako vizuri sana.
Mambo yako vizuri.
Tunataka tuwaambie watu ukweli ambao ni ngumu kusikia, ila leo sisi tutazungumza ukweli, na huu ukweli tunajua wapo watakaotukana. Sisi tuko tayari kutukanwa kwa sababu msema ukweli huwa hivi tuseme anakuwa na maadui wengi.
Of course msema kweli mtu hapendi.
Naona kama watu
Wachambuzi mnatukanwa sana wachambuzi.
ya, kwa sababu watu wengi huwa wanapenda sana uongo, lakini sisi tupo kuzungumza ukweli, na tunaanzia kwenye klabu ya Simba ambapo MO Dewji amejificha kwenye kiini macho cha kuwafanyia mafanikio Simba, lakini mimi kwa mtazamo wangu sioni jipya la MO Dewji pale Simba kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba inahitaji kwenda mbele zaidi kama vile ambavyo Young Africans inavyoenda mbele. Watu wa Yanga wananisikiliza vizuri, watakuwa na akili zaidi, watanielewa na watatukana, watasema doze doze. Kwa sababu gani? Uongozi wa Young Africans ukiutazama tangu umeingia madarakani umebadilisha vitu vingi sana. Hivi tunavyozungumza, Yanga huwezi kuwakuta mashabiki wao wapo mafungu mafungu wanazungumza vibaya kuhusiana na uongozi wao. Maana yake ni nini? Kuna picha ambayo Yanga walishaanza kuichora kabla viongozi hawajaingia madarakani. Kuingia kwa Engineer Hersi Said pale Jangwani, ameingia ni kama rais wa heshima. Mi niseme Engineer Hersi pengine Yanga sasa waanze kufikiria kumjengea sanamu, lakini ukija upande wa pili huku kuna kiini cha utajiri ambacho hakiwanufaishi watu wa Simba. Hii ndiyo changamoto. Sasa ukija kuzungumza ukweli, watu watasema ah, bwana hizo propaganda, lakini mimi nikiangalia, hebu tuangalie ukweli kwa quality ya klabu ya Simba mpaka sasa, kwa nini inafeli? Hebu angalia miaka mingapi mfululizo Simba haijachukua ubingwa. Miaka 4 hii mfululizo Simba imekuwa na hali tete, wameburuzwa. Maanake sio kufungwa, kuna kufungwa na kuna kuburuzwa. Wameburuzwa zaidi ya mara nne, maanake mara tano Simba wameburuzwa na Yanga. Kipigo ambacho ni kikubwa zaidi ni kipigo kile cha 5-0. Ukiangalia hapo, manake ingekuwa ni mimi mtazamo wangu, hawa viongozi wakae kando, alafu wawapishe watu wengine, kwa sababu hawa hawana vision mpya, vision zishaisha.
Labda nikusaidie kitu kimoja, nikusaidie kitu kimoja kabla hujamjibu hilo swali lako.
Viongozi ambao wanazungumzia hapo ni nani hapo?
Ndio.
Unajua kuna jambo moja ambalo watu wengi wanalikataa, wanaona kama sio ukweli. Huwa ninasemaga hivi, Mohamed Dewji ama Mo anawahitaji Simba kuliko Simba wanavyomhitaji Mo, kwa sababu Simba wanazo option nyingi za kupata wawekezaji kuliko ambavyo Mo ana option nyingi za kupata timu yenye brand kubwa kama Simba. Sasa basi, haiwezekani ufanye biashara ya hasara alafu uanganie kuendelea kufanya biashara ya hasara. Mo anasema anaidai Simba takribani bilioni 87 ametumia. Ni nani ameshawahi kukaa chini akatupigia mahesabu, tathmini gharama ama thamani ya klabu ya Simba mpaka hapa ilipofikia ni bilioni ngapi? Leo hii Mo takribani miaka kama 8 7 alisema atawapatia Simba shilingi bilioni ngapi?
20.
20, ambazo mpaka leo hazijawahi kuwa official kwamba zimetoka ni hizi hapa. Ilitoka hundi tu, lakini kesha haijulikani akaunti ipi. Lakini pia Simba hii inayoteseka kupata fedha za usajili imeingia fainali, akaunti za Simba anazishikilia kama nani? Yaani iweje leo yeye ndo awe na mandate ya kusema kwamba pesa itoke isitoke, na wakati yeye hayupo katika ile koo? Lakini kwa sababu yeye ni mdhamini, kuna sehemu. Lakini kama yeye sasa ndo amebadilika, amekuwa mmiliki wa ile taasisi, mmiliki wa ile klabu, kwamba maamuzi anayafanya yeye, na haya yote yanaletwa na umasikini wa klabu ya Simba, ambao umasikini huu klabu ya Simba unauzalisha wenyewe, kwa sababu klabu ambayo ina mashabiki wengi na mashabiki bora barani Afrika na mpaka tuzo wanayo, wameshindwa kuwakonvert wale mashabiki kuwa wanachama. Tupige mahesabu,
Yaani wafanye kuwa mtaji. Yes.
kila mwanachama mmoja mmoja, Simba awe na wanachama milioni 1. Wale milioni 1 wampe Simba shilingi ngapi? Fee ya wanachama la 5,000, 5,000 tu kwa kila mwanachama, kila mwanachama brother, tunazungumzia bilioni 5.
Kwa kila mwanachama hapo tunazungumzia kila mwanachama mmoja. Ndio. Tulizungumza masuala ya jezi asubuhi.
Hayo ni mahesabu tu kwanza, haujafika kwenye masuala ya jezi ambao ni biashara nyingine kubwa kabisa.
Hapo hatujafika kwa masuala ya jezi ambapo biashara kubwa, manake ukiwa na pisi 100,100, Kwa 50,000 50,000 una bilioni 5.
Sasa Bilioni 5. Sasa hebu angalia hii klabu ambayo inaweza ikajiendesha bila hata kumtegemea mtu ambaye anakuja kuwasema kwenye mitandao. Bajeti ya Simba ya mwaka 2024 25 ilikuwa ni bilioni 5.6 na kitu hivi, tuseme 0.7 roughly. Je, wangekuwa na wanachama milioni 1 wakalipa gharama za wanachama, wangekuwa hawajapata bado bajeti yao ya mwaka mzima? So wangepata.
Wangepata.
Then wanakuja kumtafuta vendor ambaye atakuja kudili na masuala ya kununua nini, jezi zao, kutengeneza jezi na kununua. Labda akamwambia wewe, kwa sababu unakuja kwenye dili hili, labda tupe bajeti yetu sisi ili vendor wa jezi, gharama yetu sisi ni hii hapa, labda bilioni kadhaa. Tayari klabu inajiendesha. Lakini leo hii kuna taswira ambayo Mo anaijenga kwa wanasimba kwamba Simba ni maskini, bila yeye haiwezi kwenda, kitu ambacho sio sawa.
Sio kweli pia.
Simba ni taasisi kubwa na ni matajiri, lakini wanakufa kwa masikini kwa sababu hawajajitambua. Na mashabiki wa Simba wengi wanaojiita ni wale ni mainfluencer wa Simba, ni machawa, wanaishi kutoka kwa tajiri. Kwa hiyo wanakuja mbele wanapiga makelele, unakuta watu kama akina Kisugu, sio akina nani, wanapiga makelele malaiki, wale hawaipendi Simba kutoka kwa moyo wao, kwa sababu wangekuwa wanaipenda Simba kutoka ndani ya mioyo yao wangekuwa wanazungumza ukweli, lakini kwa sababu wanaangalia matumbo yao wako radhi maisha yaendelee hivyo hivyo. Lakini mimi natamka, mwanachama yoyote ama shabiki yoyote wa Simba anayetaka tushindane kwa hoja, sio kwa matusi, kwa hoja zenye facts, aje mezani anipigie mahesabu, aniambie Mo Simba inamhitaji Mo kuliko Mo anavyohitaji Simba. Kwa mahesabu hayo tu niliyompa, hayo tu hayo niliyompa hayo.
Yes.
Alafu aje aseme.
Kwa haraka haraka tu tukiwa tunazungumza, kuna mtu anaweza kusema labda tunaleta mada ambazo hazina mantiki lakini ukweli ni kwamba kama Mo anakaa kando pale Simba, ile timu inachukuliwa na Bakhresa.
za uchonganishi,
Umeelewa vizuri? Kwa sababu huyu Bakhresa tangu miaka 90 alikuwa anahitaji klabu ya Simba iwe chini yake. Na ukimwangalia Bakhresa, hebu tazama wachezaji wa Azam FC wanavyosajiliwa kwa fedha nyingi zaidi. Yaani wachezaji ambao wanatoka vilabu mbalimbali wanakuja pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba na wanafanya vizuri. Maana yake ni nini? Yupo mchezaji ambaye hivi tunavyozungumza nadhani bado dau lake halijavunjwa, yule golikipa yule Amada.
Amada, yes, ndio golikipa yupo pesa nyingi.
Mwenye thamani kubwa zaidi anadakia Azam. Azam ambaye haina mashabiki wengi kama vilabu vikubwa vya Simba Yanga. Maana yake ni nini? Kwamba huyu mmiliki wa Azam FC yupo tayari kutoa chochote ili klabu yake ifanye vizuri, ingawa haina mashabiki wengi. Sasa kama huyu Azam Bakhresa, maanake anakuwa anaipata klabu kama Simba, mimi nadhani mambo yanakuwa makubwa zaidi, kwa sababu kila mchezaji ambaye Simba watakuwa wanataka, kwanza itakuwa ni rahisi kuweza kupata saini yake, kwa sababu yeye hatozichungulia pesa. Sasa Mo anazichungulia pesa, alafu inafika hatua tunazungumza, kuna wachezaji wangapi jamani, tuzungumze ukweli. Wapo wachezaji wakubwa ambao wangetua klabu ya Simba. Hivi tunavyozungumza, Simba sio ya kuanza kuhangaika kila siku inafumua fumua vikosi. Simba haina uwezo wa kumsajili mchezaji anayetakiwa na klabu nyingine. Umeendelea vizuri? Simba haina uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye anatakiwa na klabu nyingine. Kwa nini? Simba inachukua mikombo, yani wale makombo tuseme, wale watu ambao
ni wachezaji wa daraja C na B.
Yes, yani kwamba mfano Pacome yupo klabu ya Yanga hivi tunavyozungumza, itokee Yanga wanataka kuendelea naye kama hivi wanavyosema sasa hivi, alafu Simba iwe na mshipa wa kuweza kumchukua Pacome, hawana uwezo. Lakini ukiangalia Young Africans sasa hivi wanavunja benki, wanatoka pale wanaenda kumchukua mchezaji ambaye wanahangaika, wanapambana na Pyramid, wanapambana na Mamelodi. Sasa maana yake hapo ni kwamba hawa mabwana wako serious. Hiki tunachozungumza tutakaa hapa hapa mwaka ujao kama Simba hawatofuatilia kile ambacho tunakieleza, Simba haitochukua ubingwa. Kwanza sianzi kuiona kabisa, mimi nitoe, natamani hata nitoke kabisa hapa. Sioni Simba ikichukua ubingwa msimu ujao, cha kwanza. Sioni Simba ikimfunga Yanga msimu ujao, cha pili. Sioni Simba ikitoa mchezaji bora yeyote kwa msimu ujao. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans ina wachezaji wazuri zaidi, alafu pia maingizo mapya ambayo yanaingia sasa hivi, wanakuja wachezaji wenye quality hali ya juu. Yaani msimu unaokuja nadhani hata tuzo wangeamua tu kuzipeleka upande mmoja. Kama Mo Dewji hatojirekebisha, ama uongozi wake, management yake haitojirekebisha, hakuna chochote ambacho Simba wataambulia. Mwisho wa siku yataanza maandamano. Hapa tutabiri sisi, maanake sisi sio manabii. Wale kusema bwana vipi, yataanza maandamano ambayo naanza kuiona ile Kariakoo yote nyekundu, wanaanza kusema
Hatumtaki Mo.
Unajua hichi
Na juzi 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 juzi
Yaani bwana, unajua
kinachoendelea,
juzi juzi
tunachokiongea kama masiara, lakini sisi tunaona mbali. Msimu uliopita tulianza kusema hivi hivi, kuna watu wakaanza kusema lakini ukweli ndio huo. Ameongea hapa jamaa.
watu huwa hawapendi kuambiwa ukweli. Lakini msimu uliopita tulianza kuzungumza, na ukitaka kujua kwamba hawa viongozi wa Simba wanawachukulia poa sana wachezaji wao, mashabiki wao, angalia walichokifanya. Wao wanajua kabisa kwamba hawana uwezo wa kuandaa timu iliyo bora. Walichokifanya, wamemwekea Fadlu Davids mtego kwamba yeye ndo asajili timu, wachezaji na timu, afukuze ili baadaye likitokea la kutokea waseme huyu ni kocha, kwa
Ili wamnyewe vizuri. Ni kocha huyu, tulimwamini huyu.
Huyu ni kocha.
tunamfukuza mwalimu ili wao waendelee kubaki. Alafu atamleta mwalimu mwingine waambie kwamba kutokana tunateseka na mateso ya mwalimu aliondoka ule, tutavumilia, tutajenga timu kwa ajili ya msimu ujao.
Mateso ya mwalimu.
Wakati huo utakuja kuambiwa sasa kwenye lile deni letu ambalo limefika bilioni 87 sasa limefika bilioni 120. Mimi nakwambia hivi, kama uongozi wa Simba usipoweza kusimama thabiti kama alivyokuwa marehemu Hans Poppe, Mungu ailaze roho yake mahali pema, kama hatatokea binadamu na ujasiri na confidence kama Hans Poppe wa kumnyoshea Mo kidole na kumtunishia msuli, no, haiwezi kuwa hivi, inatakiwa kuwa hivi. Simba itateseka, na kama walivyosema Yanga watajikandia huyu mwali wao back to back mara 10. Sasa hivi Ally Kamwe katimiza mara 3, Manara katimiza mara 4, back to hizi ni 4 back to back, na Ally Kamwe ametamka kwenye chake, yani hawa tutawapiga namna tutakavyojisikia.
Mara mbili, mara nne.
Na kwenye ligi msimu huu waombe Mungu kwenye ngao ya jamii kesho kutwa hapa inavyorudi wafanye vizuri. Wasipofanya vizuri, mtu wa kwanza kunyoshoa kidole ni Fadlu Davids. Na mimi leo natamka wazi hadharani kabisa, Fadlu Davids sio kocha, hafai, na ni kocha wa timu ndogo, sio timu daraja kubwa kama ambalo Simba yupo. Haya maneno yangu na hii risiti utaihifadhi, ila ipo siku isiyokuwa na jina, wana Simba wote wataunga tela hapa mgongoni kwangu kusema tuko na wewe mchambuzi, tumekuelewa Machange Junior, wewe unajua mpira. Fadlu Davids ni kocha mwenye mbinu hii moja. Nakupa mfano wa dabi tu ya Kariakoo. Molde aliangalia kocha wa Yanga, alijua kabisa huyu mbinu yake ni 4-4-2 kamaliza, na formation yake ni hiyo, na anaishi hivyo. Alichokifanya yeye, akaweka Aucho, akaweka Duke Abuya, akaweka Mudathir Yahya basi, ambaye leo tunavyozungumza yuko Yanga mpaka 2027, mkataba wa miaka 2. Hizo ndio timu kubwa zinavyojengwa. Yaani pale Simba ni kama Simba wanataka kujenga ukuta ama wanataka kujenga timu, lakini kuna mtu huku nyuma anawaibia simenti. Kwa hiyo timu haitajengeka. Sasa alichokifanya, kaeka wale viungo watatu. Dhoofuli hali, Ngoma anagaragara, anakula nyasi, Mpanzu anateseka. Yaani timu nzima vurugu vurugu. Lakini leo hii Simba hii isio inayopambana kumbakisha Balala inamwachia mtu kama Nouma anaondoka. Talented player. Eti mwalimu anakuambia kile sio kipaji, hawezi kupata namba kwake. Huyo sio mwalimu bro.
Fadlu Davids huyu ndo kaipeleka Simba finali.
Aliyepeleka Simba finali sio Fadlu Davids, aliyepeleka Simba finali ni juhudi binafsi za wachezaji waliokuwa wanapambania ndoto zao. Sijui kama wananielewa. Wachezaji hao wao wanaoidea marupurupu yao, lakini wakasema ngoja tukavuje jasho, lakini tukitoka Simba tunakwenda sehemu nzuri. Ndicho kilichotokea. Lakini Simba hii na Fadlu Davids huyu huyu tunaanza naye msimu. Akimaliza mwezi wa 6, Fadlu Davids akigeuka na Simba muongo wa pili, yani mzunguko wa pili wa ligi unaoanza. Naomba muje hii gari yangu muichome moto, muitie kiberiti popote mtakapoiona, yani muhakikishe kwamba sina usafiri mwingine wowote wa Simba. Fadlu Davids hapindui msimu wa pili.
Sawa.
Ninazo sababu nyingi sana za kusema hivyo, na nyinyi wenyewe mtakuja kuniambia.
Kuna mtu alisema hata Jean Charles Ahoua anatamani aondoke, sema mkataba unambana tu.
Amebakisha mwaka mmoja tusubiri msimu ujao.
Pale nadhani wachezaji wote
Wanatamani kuondoka.
Tena wanaitamani zaidi Yanga.
Kibu Dennis yuko Marekani
Lakini Dennis hana mpango wa kurudi.
Anarudi kufanya nini?
Kibu anakula maisha Marekani, lakini jambo ambalo nataka tulizungumza kwa dakika moja tukiwa tunahitimisha hapo. Mimi si waungi mkono Simba katika usajili wao wa beki namba 3. Leo beki namba 3 nani yule? Mpya huyu ambaye ametua sasa hivi tunavyozungumza. Ukiangalia ndio ni bwana mdogo na miaka 26 hapo.
Lakini mimi ukitazama kwanza CV yake ni mbovu. Mtu beki limecheza mechi zote halina hata assist moja, unamsajili vipi? Aya, ana mikadi ya njano 7, ana kadi nyekundu 6, hana hata assist moja, Hana goli moja, yani hajahusika kimchezo.
Alafu unamwacha Zimbwe ambaye amekupa kila kitu, hana goli.
Sasa wewe bwana wewe
Alafu unamwacha mtu kama Zimbwe, unamwacha mtu Nouma, alafu
unamwachaje Zimbwe, unamwachaje Nouma ambao hawa wote wana quality ya kukupa assist? Mfano Zimbwe ametoka Simba akiwa na assist 3 nadhani na goli moja. Zimbwe huyo anakuja beki ambaye hana goli, hana assist, ana kadi, anaongoza kwa kadi. Simba jitafakarini, huyo sio beki wa kumsajili ambaye ukiangalia quality yake mpira namba, lakini kwenye namba zenyewe zimemkataa kwenye kushambulia, labda tuseme analinda peke yake. Sasa modern football ni kwamba beki lazima awe analinda na kushambulia. Valentin Nouma alikuwa amekamilika kwa asilimia kubwa ambayo Simba wangenufaika na asisti, wangenufaika na kila kitu pamoja na mabao. Lakini huyu beki mpya ambaye anakuja kuvaa viatu vya Zimbwe, kwa kweli mimi nimemkataa kabisa, na namkataa kwa akili zangu timamu, sio kwa sababu bwana jamaa hajazungumza. Kwa nini? Mpira sasa hivi beki lazima afanye vizuri. Mtazame Shomari Kapombe kule mbavu ya kulia, nadhani ana assist kama 4 hivi na magoli kama mawili hata matatu kwenye ligi kuu. Hawa ndio mabeki wanaohitajika kwa sasa, lakini linakuja beki la ulinzi peke yake, Mpira ukienda mbele anabaki nyuma.
Halieleweki.
Simba ajitafakarini.
Niwashukuru sana bwana.
Asante sana.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.